Naam, asante mwenzangu Vera Mora kwa taarifa hiyo. Sasa tuzamie hili. Serikali kuu na zile za kaunti zimetawaliwa na kabila tatu tu. Haya ni kwa mujibu wa ripoti ambayo imetolewa na Tume ya Uwiano na Utangamano NCIC. Kwenye ripoti hiyo, kabila tatu kwenye mashirika ya serikali ni kabila ambazo zina nambari za juu kwenye sekta hizi na ni kabila la Kikuyu, Kalenjin na jamii ya Luo. Asilimia 52 ambayo ni zaidi ya nusu ikiwa ni kabila hizo tatu, huku asilimia 48 ikiwa ni kabila zingine nchini. Kulingana na NCIC, jamii zenye nambari ya chini zimetengwa sana kwenye uteuzi huu.
If you go further and you pick the data, you realize there's a number of, especially the tier 1 and 2, some of them are really not compliant when it comes to aggregating them in terms of who the CEO is. So by percentage, there's 65. The leading CEOs come from one ethnic group, the Kikuyu 65 CEOs out of 290. Yeah. And they are 22%. Then Kalenjin are 2, Luos are 3, Luhyas are 4th, Kambas are 5, Merus are 6.
There has been a clear demonstration that we don't have equitable distribution of opportunities to the employment, for example, resources, services, all these that should be made accessible to all the wananchi. These are opportunities.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanipa fursa ya kupiga tama la maji, ila nitakuwa narejea na mengi zaidi hivi punde, na kusihi usiende mbali.